Deodatus Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye mpango huu wa tatu wa miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka nichangie maeneo machache. Eneo la kwanza ni sekta binafsi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba kwa kweli kama tunataka kufanya uchumi ukue, sekta binafsi haikwepeki. Sekta binafsi ni muhimu na sekta binafsi tuiwezeshe ili iweze kusaidia kwenye kukuza uchumi. Lakini kinachojitokeza kwa kiasi kikubwa sana kwa miaka hii ya karibuni, nachelea kusema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba imeingia katika challenge kubwa sana, na kwa kiasi kikubwa tumesikia kwamba baadhi ya wawekezaji katika sekta binafsi, na hapa tunaongelea ngazi mbalimbali, hatuongelei wakubwa peke yao, tunaongelea wakubwa, wakati na wadogo, wamefika mahali wamekatishwa tamaa na wameanza, na baadhi yao wamefunga biashara au wamekaa pembeni wakiangalia kinachoendelea kama watazamaji. Hii haina afya kwa uchumi wetu na haina afya kwa mpango wetu. Bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili limeshapewa mwelekeo na serikali. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa kauli ambayo imetoa mwanga mpya kwa nchi yetu. Mwanga huu sasa, ninaomba tunasema kwamba mkubwa akishasema watendaji tunatakiwa tuwe tumeshaelewa. This is the tone from the top. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tujipange, watendaji wajipange wakijua mwelekeo wa nchi yetu na inavyoiangalia sekta binafsi ni tofauti na ilivyokuwa miaka ya jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, uhusishwaji wa sekta binafsi uko katika maeneo mengi. Uko katika ngazi ya sera, lakini uko katika ngazi ya mambo ya kikodi. Na sekta binafsi ina vyombo ambavyo ndivyo maalum kwa ajili ya kufanya dialogue na serikali. Vyombo hivyo vipo, kazi imekuwa ikifanyika, lakini tunafahamu wote mwisho wa siku challenges ambazo sekta binafsi inazipata, wengi tunaambiwa hapa zimefikia mahali ambapo wote tunangoja kitu kinaitwa blueprint, mkakati ambao ndio unaenda kujaribu kushughulikia masuala mengi ambayo dada yangu pale Jessica amezungumzia, ametamka neno pale, sikipenda kurudia, lakini urasimu ambao ndio unakwenda na umeonyesha kwa kiasi kikubwa unaua sekta binafsi. Sasa nilitaka nitoe tu angalizo. Hii blueprint inayoongelewa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni karatasi tu, ni document tu. Tunahitaji kuwa na mindset change katika viongozi wa serikali. Tunahitaji kuwa na mindset change katika taasisi mbalimbali zinazosimamia mambo yote ya kiuchumi, kuanzia Benki Kuu, TRA na vyombo vyote vya udhibiti kwa maana ya regulators. Hawa watu wasipobadilisha mindset ya kuiona sekta binafsi kama engine ya kusaidia kukuza uchumi, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Hatutapata matokeo tunayoyakusudia. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, ushirikishwaji wa sekta binafsi ni pamoja na kuifanya sekta binafsi ishiriki kwenye uchumi. Serikali ndiyo mtumiaji mkubwa wa rasilimali fedha ambazo mwisho wa siku zinaishia kwenye mikono ya Watanzania kwa kupitia shughuli zao mbalimbali. Tulichokiona ambacho mimi naamini kinadumisha uchumi wetu ni serikali kuona kwamba inaweza ikafanya mambo mengine mengi yenyewe ya kibiashara. Tumeona serikali inakuwa inajenga yenyewe, saa nyingine tumeona maeneo ambayo hata kazi za kawaida ndogo ndogo taasisi za kibiashara Za umma ndio zinapewa zifanye hizo kazi. Hii haisaidii kuinua uchumi wetu. Tumetunga sheria hapa za local content ambazo zinatakiwa zisaidie Watanzania ili waweze kushiriki kwenye uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kusema sheria hizi zitabakia kuwa makaratasi tu kama serikali yenyewe haitakuwa na initiative ya kuhakikisha mambo haya yanatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, niende niongelee eneo jingine la kilimo. Ndugu yangu pale ameshaongelea eneo la kilimo na maeneo ambayo ameongelea mimi sitayaongelea, lakini ni ukweli usiopingika kwamba bado sekta ya kilimo itabakia kuwa ndio sekta kiongozi ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupeleka mbele uchumi wa nchi yetu. Lakini sekta hii tunafahamu ina matatizo mengi na makubwa. Sekta hii inahitaji vichocheo vya kila aina, na kichocheo kikubwa kuliko vyote ni miundombinu wezeshi. Tumeshaongea kwa kiasi kikubwa hapa, sitapenda kulirudia, lakini kwa kweli tukubaliane, kwa wakulima hasa wa mazao fulani fulani mkakati, kama tutaendelea kutokuwa na utaratibu wa kuwa na umwagiliaji wa mazao yetu, na uhakika sekta kilimo bado itaendelea kubakia nyuma. Kwa kuangalia mpango ulivyoandikwa, unaona bado umwagiliaji ni chini ya asilimia 20. Mazao kama chai ambayo ni zao kubwa sana maeneo za nyanda za juu kusini, ili uweze kupata mavuno hasa unahitaji kuwa na umwagiliaji na miundombinu ya umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna makampuni makubwa yanafanya uzalishaji wa chai, lakini makampuni mchango wake. Tunahitaji kwenda sasa kuwa na wakulima wadogo wadogo wa chai walio wengi ambao watatoa mchango wa moja kwa moja katika sekta ya chai. Na hili tujifunze kwa waliofanikiwa. Ukienda Bangladesh, sisi tuna viwanda 21 vya chai, lakini Bangladesh wana viwanda 700 vya chai vidogo vidogo, 700. Na wao serikali imechukua jukumu kubwa la kuhakikisha hili linatokea, kwa sababu chai inaajiri watu wengi sana katika uchumi, na kwa kuajiri watu wengi katika uchumi una uhakika wa kupata kodi nyingi katika uchumi wako. Lakini sio hilo tu, unasaidia kuinua maisha ya watu, na hii inaendana na dhana nzima ya uchumi shindani na viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme moja ambalo limekuwa ni kikwazo kwa sekta ya chai vile vile. Chai ni zao la mkakati na zao linakwenda kwenye export, lakini ukiangalia kuna tatizo kubwa sana la VAT. Kinachojionyesha ni wazi kabisa kwamba urejeshaji wa VAT katika maeneo mengi ya mazao ya ambayo yanakwenda kupelekwa nje ya nchi umekuwa ni hafifu sana. Hii inawaondolea wawekezaji na wafanyabiashara mbalimbali uwezo wa kuweza kuwa na mtaji wa kuweza kuendeleza biashara zao, na hiyo inaondoa na inapunguza ulipaji wao wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee kwa kifupi madini. Eneo la madini tumeona na tumeshuhudia mafanikio makubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme wazi kwamba kama ambavyo Profesa Muhongo alituambia asubuhi, na mimi nikazie, tusijidanganye, tusipime success ya hii sekta kwa kuangalia mapato ambayo tumeyapata mpaka leo. Mapato haya hayatokani na kuongezeka kwa uzalishaji. Kunawezekana kuna ongezeko la uzalishaji, lakini sehemu kubwa ya ongezeko hilo limetokana na kazi nzuri ya serikali ya kuzuia utoroshaji hasa uliokuwa unafanyika kwa kutumia njia za panya. Kwa hiyo inaonekana kama kuna ongezeko, lakini kwa kweli uzalishaji haujaongezeka. Hakuna viwanda vipya vikubwa, migodi mipya mikubwa iliyojitokeza au iliyojengwa katika miaka 5 mpaka 6 toka tumebadilisha sheria zetu. Kwa hiyo ni jambo linabidi tuwe makini, kwa sababu tunapoangalia mpango tuangalie na threats za wapi tunaweza tukashindwa kuendelea. Na mimi naliona hili, bei ya dhahabu siku zote huwa inakwenda juu, inakwenda chini. Wakubwa wameshaanza kukaa na tunaweza tukaona hali ya stability katika ulimwengu ambayo itasababisha bei ya dhahabu pengine, hatuombei, pengine Ianze kwenda chini na mara moja tutapata impact kubwa negative kwenye mpango yetu. Hili tulielewe na tulitilie maanani. Lakini tufanyeje sasa? Tufanye yale ambayo tumeshasikia, twende kwenye maeneo mengine ya madini mengine ambayo ni muhimu, na tusichelewe kuona kwamba Liganga na Mchuchuma ni eneo ambalo hatuna sababu kwa nini mpaka leo hatujaweza kuanza kuzalisha pale ile mawe pamoja na chuma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kama hiyo ni kengele ya pili.
Asante sana, ni kengele ya pili. Shukrani sana Mheshimiwa.